Salale ni habari za kusitikiza ambazo zimeweza kutufikia huku kwenye Chosen Boy KE. Mwanahabari wa kitambo Nasibo Kabale, maisha yake ama hadithi yake iliweza kugonga vyombo vya habari hivi jana vile maisha yake yalivyobadilika. Wengi wetu tunamjua Nasibo Kabale kama mtangazaji ambaye aliweza kujishindia taji na tunzo nyingi mwaka wa 2019 ambapo aliweza kujishindia taji ya coronavirus. Mwanamke huyu au mtangazaji huyu wa kitambo Nasibu Kabale, maisha yake yaliweza kugonga vyombo vya habari hivi jana. Hii ni baada ya video moja ambayo iliweza kuchukuliwa na mtu binafsi kuweza kumuweka kwenye mtandao. Maisha yake anasema iliweza kubadilika mwaka wa 2020 ambapo maisha yake yaliweza kuchukua mtindo mpya. Mwanahabari huyu ameweza kusema aliingia ugonjwa wa depression na hapo ndipo maisha yake yaligeuka kabisa. Aliingia kwenye ugonjwa ule na akaanza kutumia pombe huku akitafuta usaidizi ambao haukupatikana. Alijaribu kwa mafamilia na kwa ndugu zake ila wengi waliweza kumkana. Na hapo ndipo aliweza kukimbilia kule mitaani, kule mitaani. Je, wengi wanauliza, je, vipi hakuwa ameolewa au je, hakuwa na familia? Mwanahabari huyu ameweza kukiri alikuwa na familia na alikuwa na uhusiano na mmoja wa mwanahabari ambaye sahii ana umaarufu na waliweza kuwata na mtoto. Mtoto yule msichana ambaye mwanahabari huyu alilolificha jina lake aliweza kumchukua mtoto ule na kuanza kuishi naye. Alikataa na akakataa katakata kuweza kumfungua au kulianika jina la mwanahabari yule. Hii ni hadithi ya kusitikiza sana tukiona wengi wetu tunamjua Nasibu Kabale kama mtangazaji bomba, mwanamke bomba aliyeweza kutushikilia mwaka wa 2019. Maisha yake yameweza kubadilika na kuwa maisha si mema. Anasema amekuwa akilala huku kwenye mitaani miaka 2 ambayo sasa imeweza kupita. Ni kisa cha kusitikiza zaidi na zaidi. Usisahau kusubscribe, like, comment, share na uache maono yako hapo.